Hello, hamjambo. Long time, long time, long time. I'm just from nimetoka kuwatch mpira ya Manchester United na Arsenal. So nimedecide since I've been watching, hii kazi yote inaningojea. So saa hizi kama unakuja live karibu, na it's very hard kupata time kuwa na nyinyi siku hizi kwa sababu ya mashughuli shughuli. Thank you guys for joining me. Niko live hapa Texas. I know it has been a while hatujakutana na nyinyi pamoja hapa, but saa hizi Texas hapa ni saa 7 mchana, na najua anywhere you are, especially Kenya, you are 1 plus 8. 8 plus 1. Hiyo ni 9. It should be 9:50 if I'm correct. Anyway, karibuni. Ninaosha vyombo, mnaona. Kazi yangu bado ipo, nafikira pengine wengine wanafikiria huyu alienda wapi? Niko. I'm still around and then what has changed ni shughuli mingi mingi. Nimetoka kuwatch mpira na mimi ni fan wa Arsenal. Tumeshindwa. Sina time ya kuona comments pale kwa Facebook, lakini najua comments ni mingi sana. Nimekuwa nikifuata nikipata time. Most of the content creators wanaongea wanasema Arsenal time yao imeisha. So kuhusu maneno ya sporting, I want to let you guys mjue, sisi tukitoka Kenya, tunatoka kutoka Kenya when we are supporting a particular team. All Kenyans, in fact all East African guys wenye wako America hapa hivi, ukitoka East Africa na ukuja America, kuna kitu inaitwa you become Americanized. But it takes time. What do I mean being Americanized? Being Americanized means in terms of sports. Being Americanized means inabidi ukuje uingie system za America hapa America. So ukija hapa hivi bado unapata una support team yako ya English Premier League. By the way, hapa hivi America, English Premier League is not common. They have their own system. Hata ukiwaonyesha kwamba una watch soccer, because I think kwa wale ambao wanafuata maneno ya US umejua ya kwamba mpira ya kucheza na mguu hapa inaitwa soccer from English perspective. But when it comes to American, they don't play soccer. Wako na mpira yao ya kucheza lakini si ya mguu kama rugby. So hiyo rugby hapa hivi inafuatwa na watu wengi sana, every American, hata ukipata mama mzee. So walizaliwa wakisupport hometown team zao. Kama kwa mfano Kenya, unaona every region iko na particular team yenye mna support, better known as Gor Mahia. Tunajua wanasapotiwa na hometown gani, AFC Shabana, Zoo FC inasapotiwa na nani? So similar to hapa hivi, every state iko na supporters tangu utotoni. Msifikiri ilianza jana, tangu utotoni. So unapata hapa hivi nyanya mzee wa 8 years anafuata. Wacha hizo yetu ya nyumbani ati ilikuja juzi juzi. I know it is even longer than 30 years tukifuata English Premier League, because mimi nilianza kufuata English Premier League way back in 2004 actively. So unaona nimewatch English Premier League over 20 years mimi. So hapa wenyeji wamekuwa wakifuata tangu utotoni, they have their own teams. Kwa mfano hapa niko Texas, kuna teams mbili yenye inafuatwa ya football, na nimewambia si football ni kama rugby.
So ukiwa hapa hivi kuna team inaitwa Cowboys. Cowboys. So kila mtu hapa hivi ni member ya Cowboys. Alafu kuna college ambao wanacheza hizo basketball. So hapa hometown hapa hivi ya Texas kuna team inaitwa TCU, ni college. So kuna fanatics. Wachana sasa na hii yetu ya English Premier League yenye sisi tunakufia sana na hata si watu wetu. Unang'ang'ana unafuata English Premier League na hata wajui ya watu, unasema, "Oh, so and so hayuko leo, hachezi, nimeletiwa down." Na kama kwa mfano timu yangu ya Arsenal imenilet down siku ya leo. Hawa wanafuata kufuata. Then they played in prime time saa 1 jioni. So these games, these matches inaplayiwa kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku. So you'll find all the TVs, TV stations. Moja hii yetu ya nyumbani English Premier League ati una subscribe ndio una watch. Hapa ni local TVs yote inaonyesha, na ni channels mingi, usifikiri ni channels kidogo kidogo tu. So everyone anawatch kwa familia, hata mtoto mdogo mwenye amezaliwa anajua, akiwa mkubwa anajua our family tuna support which team, and then they are allowed, you are allowed, si lazima usupport home team yako, because hapa Texas kuna watu ambao wametoka sehemu kama California, kama Alabama, so they'll be supporting their home teams yenye walitoka nayo pale, and it is allowed. Or even hata kama wewe umetoka hapa Texas, you can support. So whatever I'm saying is a continuation ya kitu ambayo kuna mtu ambaye aliniambia we aliponiona nilikuwa nimeanza kupost ama kuongea kuhusu maneno ya soka hapa kwa profile yangu, aliniambia, "Hey, maneno ya soka wachana nao, tuambie stori za Amerika." So then nikaanza kuavoid kuongea maneno ya mpira, but I know every man in Kenya, I think 90% of Kenyans wanafuata English Premier League. So here is the point. Ukija hapa America unaanza ku face off hiyo maneno ya EPL kwa sababu utajipata wewe ni odd one out, lakini hakuna mtu atakulazimisha. Like tukiwa kazini kuna TVs, every TV station inaonyesha mpira ya hapa hivi, alafu everyone is watching. Watu wanafuata mateams, wanaongea kuhusu hizo mateams, ni nani, score ni ngapi saa hii. Mkikutana tu na mtu kwa corridor hapa tunaita hallway, anakuambia, "Oh, timu gani imeongoza saa hii, ni ngapi, what is the score?" So kama hujui utajipata tu, si makosa, lakini sasa you'll find yourself you are the odd one out, haujui what is going on. So within no time unapata most Kenyans wenye wameishi hapa US wamekaa over 20 years, even 10 years, wamekuwa alienated. They no longer even follow English Premier League. So unaweza pata ni ngumu sana upate Mkenya tena mwenye ameishi hapa hivi, mwenye amekaa over 10 years ambaye alikuwa anafuata English Premier League, akifuata English Premier League ni nadra sana. So what am I trying to say? Being a fanatic ni ngumu kumtoa kwa mtu. Yeah, kwa sababu a few moments ago one of my friend mwenye bado ni Mkenya alikuwa ananipigia simu, alikuwa ananiambia sasa he is still following, so he was advising me. Yeah, ameishi hapa hivi, ameishi hapa America for quite a longer time, so alikuwa ananiambia, "Hey my friend, hii Arsenal yenu itakuua," because anajua how passionate I am in following Arsenal. So he was telling me itakutoka tu polepole, but hata yeye haijamtoka. Yeye ni mtu wa Chelsea. Yeye haijamtoka, ameniambia, but he cannot spend time ati kukaa chini kuwatch, lakini yeye amespend leo time. Nimemuuliza kwa nini amespend time kuona, akasema hii kitu unajua haiwezi isha completely. So I'm waiting to see how this kufuata English Premier League itanitoka. How many years, God willing, how many years itanitoka, but I don't see myself leaving hiyo timu yangu ya Arsenal. Hey, ninaona kuna watu wana comment, mtu kama Ken ya household, ninaenda na household of course. Hivi vitu ni vyombo vya jana usiku.
And then Ezra, yes, it's nice. Niko salama Langat Kenneth. Mtanisamehe kwa sababu siwezi gusa screen na maji. And why are you taking all those tools to?
To get the grass.
No, you cannot cut grass na hizo vitu. You lose them.
Not like the tree.
No, you lose them. Okay, you are going with three of them. I want to see three of them back. Okay, that's it. Me, anya. So back to our discussion, guys. So my message home nilitaka niwaambie ni when you see someone in America no longer support any team, ujue ni kitu ambayo inatoka with time, but I don't see myself. Though waliniambia pia they used to say they didn't used to see themselves, but what makes people actually go away from watching football ama soccer, this soccer yenye naongea kuhusu ni kuwatch EPL ama Champions League, ni kupata nafasi ya kuwatch. Like me, I normally watch most of these football games zinachezwa nikiwa kazini, so saa zile ninafika kazi at exactly 2 p.m. ndio most matches inaanza. So I have my phone, ninaweka kwa what we call ket. Ket ni medicine yenye natumia kupeana madawa, naweka hapo juu, naweka on, alafu naweka earpod kwenye sikio, so nitakuwa nasikia nini inaendelea, and then occasionally ninaangalia na watch how it's going. But most of this American football inachezwa saa 1, so unaona kila mtu atajitahidi afike nyumbani by 7, so wanaweka prime time, and then wako na prime time ya kuna prime TV channel, so kuna games yenye inaenda mpaka final quarters kama hizi zenye tuna watch sahi ni prime. Ni ngumu sana kupata zikiwa kwa general TV, so it is part of the marketing. Tena ni marketing strategies ya all the companies yenye wana air this one. So unapata you must subscribe. Kuna subscription tena kama ile tuna subscribe tukiwa nyumbani for watch English Premier League kwa SuperSport. So kuna prime games, kuna prime matches. So ni hivyo, nilikuwa nataka tu ni update watu wangu ambao najua kuna wenye wametoka, wenye wako on saizi wamekuja kuwatch, wametoka kuwatch mpira. Some are heading home from watching the Arsenal Man City game. So kutoa mtu kwa passion ya team ni ngumu. Everyone knows mwenye ana support as much as. So my friend was telling me, hii Arsenal yenu imekuwa ikishindwa all these years na mjawahi win kikombe. So yes, it is a fact. But now sasa tutafanya nini na sisi fans, sio sisi ndio tunacheza kwa, we are not the ones who are playing kwa uwanja. It is them. And na tumewatch. Unataka kusalamia watu? Umeambia wewe ulikuwa na watch game gani?
Arsenal.
Na nani?
Man City.
Who won?
Man City.
So mnasikia who won?
Man City.
So mnasikia pronunciation ya hapa Kenya tunasema Man City.
Man City.
But hapa in America you say Man City.
Man City.
So unajua player gani wa Man City?
Huh?
Unajua which player wa Man City? Haaland.
Arnold.
Haaland.
Holland, yeah.
Okay. Arsenal?
Saka.
Saka. Did Saka really play today?
No.
Okay. So, unaona watoto wangu pia wanapenda, tumekuwa tukikaa na wao kuwatch hiyo mpira. So anyway, watching football is part of entertainment. Na what I wanted to put across ni if somebody you don't love anything in watching, in, let's say kwa maisha yako, you're not a fan wa any game or any match or anything. Hey Chief, Yamuna Chief, Chief Kemei, achamege. Bye bye family. Oh, uni kombo keny. Kipngetich Clinton. Yeah, it's excellent. So nilikuwa nasema You should know how, hapa America you should know how to balance your time. Maya, ni nini umeenda naye? Hebu nione bean. Hebu nione. Raw beans. Mele Momele all day.
No, I'm just taking it from here.
No. Take around 4 or 10. Vitu haiwezi kumea hapo nje.
Yes, it can.
But take a little. Hiyo ni ya kukula. Ona, toa hizo zenye zimespill. Rudisha yote hiyo. Ona, you want to spill. Okay, you have to collect all those things. Yenye umespill yote rudisha hiyo. Yenye imespill hiyo unaenda kupanda. So msichana wangu hapa hivi anataka enda panda maharagwe. Sijui aliona wapi maneno ya kupanda maharagwe.
Kenya.
Kenya? Okay. So nilikuwa ninaongea kuhusu balancing your time. Balancing your time means you need to have time ya entertainment. Hapa America usipokuwa na time ya entertainment, haswa sisi kama nurses tunapitia mengi sana tukiwa kazini kwa sababu ya routine ya kazi. Routine, nikisema routine inamaanisha unaamka asubuhi, unaenda kazi, unatoka. Lakini for example, mimi ninaamkanga saa 8 ninaenda kazi saa 8, alafu ninarudi saa 4 usiku, alafu ninalala mpaka saa 3, saa 4, saa 4, saa 5 ya mchana the following day, which is awkward. Ukisikia Mkenya, ukisikia mtu analala mpaka saa 5 unaona ni awkward, but that is the routine hapa hivi. Ninafika kutoka kazini saa 4 and then from kazini ninakuja kula dinner, that is like saa 5 sasa. By the time una settle umefika 11:30 ama saa 6 usiku kabla hujalala, because hapa hivi tuko na routine pia ya kuna time we create time for our families nyumbani. That is the right time because saa 6 kuanzia saa 5 hapa US ndio saa yenye mumeamka nyumbani kuanzia saa 1 asubuhi. So you can find yourself unapiga simu, unaanza kuangalia social media, unaona ni kuna mtu amekutext ama kulikuwa na mipango yako, lazima uongee na family members yako ama mtu yote alikuwa amekutafuta wa Kenya. So that is the time yenye ni routine. So nilikuwa nasema, so you need to find time for your entertainment. Like now sasa watoto wako nyumbani, saa ni saa 7:30 mchana, kila mtu aliamka late. Kila mtu aliamka late, watoto waliamka late, so wakakula breakfast late, as late as 10. So hakuna mtu ako na njaa, so there is no need ya kukula saa hii lunch. So niliona kuna video yangu ingine nilipost, mtu aliuliza, aliona tukikula na familia akasema hiyo ugali ndogo. Watu wangu hapa Amerika hatukuli volume ya vyakula, si kama Kenya yenye tunasema so wacha sasa ni upige ugali kubwa ya kila mtu. Hapana, hapa hivi unakula anytime you want. Myra, do you want to tell them about how you eat in America? I'm just telling them we don't have specific time ya kukula, like we prepare a huge meal ya lunch na kukula ugali kubwa. There is somebody mwenye alisema in our post, aliona ugali yetu yenye mama alipiga, it was too small for us. Then I was telling them ugali si issue, chakula hapa si issue by the way. So you can pick on anything yenye unataka kukula any moment between saa 4 mpaka saa 7 na itakupeleka mpaka saa zingine between saa 7. Pia unaweza chukua chai kula hata na mkate, unaona. So si kama nyumbani ninasema, unajua in Kenya we use a lot of energy kwenda shambani. Kongoi, kongoi, kongoi Kipng'etich Cleophas Rono kele isubonen Cheptuyet, karibu nyumbani yota abare ingen lobunu Kipng'etich amune Cheptuyet. So keteb Hilary ile Hilary anauliza DV Lottery imefika wapi? Nitawaambia tu. Hii vyombo yenye bado ninaosha hapa hivi sijamaliza, so niko hapa hivi Hadi nimalize vyombo. So sitapata nafasi ingine because mimi ni mwanafunzi pahali ninaangalia time yangu in the next 27 minutes hapo hivyo nitakuwa nakaa chini nikisoma. So mnaona majukumu nao watoto ndio hao hapa hivi, mama yao ako kazi usiku analala. That's why hamwezi ona sisi more often tukiwa pamoja, kwa sababu saa hii analala, ataamka saa 4 usiku aende kazi. So saa hii ni saa yake ya kulala. Niko nao watoto na hii nini unakula?
Cereal.
Cereals. So mnaona kama pick something inaitwa cereal hapa hivi anakula. So I won't bother. Mtu yote tu anapick. Onyesha. Okay. That is Cheetos.
Cereal.
Inaitwa nini? Hebu nione.
Cheerios.
Cheerios. So hii inaitwa nini?
Cheerios.
Cheerios. So ni cereal. What is it, Robo?
Cheerios.
I'm on live, Facebook Live.
Cereal.
I'm on Facebook Live, okay? Unataka kufanya nini hiyo?
Our Cheerios.
Myra alikuwa anatumia nini? That is wet. Huwezi weka hiyo wet.
Like
Chukua something dry, wet. Something dry, or you can wipe it. Wipe. Okay. So
I got it.
I think nime explain maneno ya mpira. Sitaki nikuwe irrelevant anymore because I know kuna watu wenye ambao hata hawajui maneno ya Arsenal na Manchester United ni nini, but that is what is I was telling you. It's part of a way we find time na watoto, tunakaa chini tunaji entertain. Entertainment is key, ina stimulate your mind, you become, kwa wale ambao wana watch soka wanaelewa hiyo excitement yenye iko, unashtuka goal ina misio, unasema, "Oh." That is good for your health because your heart rate will go, heartbeat rate will go up. Una remain na excitement for around 1.5 hours ukiwatch mpira. Hiyo itakuchangamsha, inachangamsha pia akili. So usikae tu na husuni. Kama ulikuwa na husuni, yes, kuna wenye wanahusunika baada ya timu yao kushindwa, but ufai kuweka kwa roho. So and that is it. Wacha sasa nikuja maneno ya kama DV Lottery imefunguliwa. Daddy, move from that way because I'm putting the kama English. Sorry. Usishike simu yangu. Rudisha penye ilikuwa. So kama DV Lottery imefunguliwa. All those.
Bruh.
Okay, enda kaa chini kwa dining ukule. Don't spill everywhere.
No, it's just because he put milk, it looks a lot.
I know. You need a spoon?
Yeah.
Yeah.
Daddy.
Sit down.
Daddy.
Yeah.
I want some cereal too.
Prepare for her, May. Myra. Prepare May some for her. Kidogo tu. Na utengeneze yenye unamaliza. So DV Lottery.
I want some milk and some cereal.
Okay, I'm live on my video, May. So DV Lottery, kwa wale wenye wajui, DV Lottery is one of the ways ya kupewa visa ya kuja America. Na it is a government thing yenye wametengeneza every year whereby 55,000 immigrants wanapewa nafasi ya kuja USA na visa ambayo inaitwa DV Lottery. Na lottery ni kitu ya bahati, kitu ya bahati. So they roll a lottery. So kuna watu ambao wanajua tayari. So this year DV 2027, last year was not the enrollment period haikufunguliwa because we are learning saizi kwamba there are some things yenye walikuwa nabadilisha kwa portal. One of it ni walikuwa wameongeza pesa ya kujaza ambao haijakuwa all these years, application fee haikuwa. So this time round wameweka application fee. So that is part of the things yenye wameweka. And then again, you know kwamba kuna countries yenye wametolewa, kuna countries yenye wametolewa our participate So the most important thing ya kujua ni we take that haikutolewa. Kuna siasa mingi yenye watu wanasema mkubwa wetu hapa hivi alitoa. So haikutolewa, it's not official kwamba ilitolewa because bado iko, itarudi. And that is why nilikuwa naambia watu wakati ambapo, yes,
Can you make a video when you take us outside?
I will later.
And make it light.
Okay. So that is why nilikuwa nasema, nilikuwa nakumbusha watu wengi kwamba wakati ambapo imelala kidogo, waliskip ya huwa ina happen every November, every October, inaanza tarehe 1 ama tarehe 5 October every year, lakini inafungwa 30 days later, that is November. I don't want anyone to touch my phone. Wachana na simu yangu, wachana na simu yangu. So it only runs for 30 days. Anything yenye unaona saa hii inaendelea, kama mnaona vitu inatumatuma DV lottery ya US inasukumwa, hakuna. Sitaki mfikirie kwamba ina run, hakuna. So hiyo ni ya scammers. So kuna baadhi ya siasa wasomi wenye wamejua namna ya kuona kama hii kitu iko ama hakuna. So baadhi ya watu ambao wanajua all these things wanasema huenda itafunguliwa mwezi huu inakuja wa Mei, kwa sababu lazima ifunguliwe. Hii Amerika inahitaji labor sana kutoka nje, inahitaji labor sana kutoka nje. So wakiskip to one year inakuwa balaa sana kwa hii nchi. Wakiskip to one year inakuwa balaa kwa sababu wanahitaji labor baya sana. So and by the way, najua watu wengi wajua kwamba America is a combination ya watu hapa hapa wenyeji ni wachanga sana na walishindwa.
What are you looking at?
Wenyeji ni watu ambao wanachagua kazi sana. So kuna kazi ambazo kama hizi zetu za nursing hawapendi kufanya, ama ya CNA wenyeji hawapendi kufanya. So that's why unaona kuna hiyo nafasi ya watu kama nurses wanahitajika every time, and any other job hapa hivi inahitajika, watu wanahitajika every time, na hii serikali ina rely na outside outsourced labor. So kabla waja import labor wanafanya scrutiny. That's why mnaona hawataki kuimport watu ambao ni wahalifu, wanakuja hii nje alafu wanakuja ku cause trouble ama mtu mwenye alikuwa mhalifu. That's why unaona unaambiwa ukuwe na good contact saa zile bado uko nyumbani Kenya kwanza, so that ala, are you okay? Are you okay?
Something choked me.
Ebic, kunywa hiyo and sit down while you are eating. Unatembea tembea, utakuwa choka. Tembea, enda na hiyo maji umalize. Kunywa.
I don't know how to finish all those.
Not all this, kidogo tu at least. Kunywa kidogo. Ulikunywa kidogo sana. Okay. So nilikuwa naambia this country, hii America inajua sana kuchagua chagua. That's why unaona hiyo lottery iko so that I'm very sure wanachagua the best of the best from other countries. So watu wenye wanakuja hapa hivi sasa wanapitia interviews pale embassy, wanachagua the best of the best skilled laborers. That's why unaona hakuna mtu mwenye anakuja hapa US mwenye ajui kusoma, ajui Kiingereza. Unaona? That's why unaona wanajaribu kuangalia pale embassy, wanaweka kichungi. So ndugu yangu mwenye ulikuwa unauliza why imefunguliwa ama bado haijafunguliwa, ikafunguliwa tu nitakuja live kama saa hii, alafu niwaambie, and then I'll give you guidance sasa, step by step, step by step. Nikipata time, that is, itahitaji tena nikipata time Yeah, ni nadra sana unipata nimekaa chini kama sasa nimesema wacha nikuje live because it has been long sana tupatane live, alafu tena niko na challenge ya kufanya recording live. Hata sasa ni afadhali kwa sababu hii video haita occupy space in my phone. Kupata nafasi ya kuingia kwa simu yako kutoa recorded videos, kudelete, ai, ni ngumu sana. So that's how busy we are. That's how busy we are and that's how busy America is. So kuna mtu yote mwenye ako na swali kweli yenye sijajibu? Thank you for your congratulations, Florence Bore. Oh, Florence Bore Tamiole. I hope, I believe huyo ni Mheshimiwa Florence Bore Tamiole. Nafikiri unanikumbuka, mheshimiwa. Mimi ni yule chairperson mwenye ulimpea tangi salama ya. Sijui kama unakumbuka nikiongea Kebenit Secondary School na ukapea group yangu, na I want to confirm to you, ndio hiyo chief ako hapo hivi. Chief sahi ni retired. Lamayat is still on na watu bado wanakunywa yale maji ambayo lazima ipambiwe kwa tank zenye ulitupea mbili 5 liters. Asante sana mheshimiwa, ulituguza. I hope ninaongea na mheshimiwa. Unajua hii Facebook nayo pia iko na maneno yake. So mheshimiwa, thank you so much for being with Lamayat. Nilifanikiwa nikaja hapa USA na familia yangu, and I'm still working with Lamayat. I left to somebody else na the group is still on. So thanks for your support, mheshimiwa. And then kazi yangu hapa hivi ni kufundisha nyinyi wa Kenya wenye mko na interest ya kuja hapa Amerika, na nimekuwa nikisema kila wakati, interest inatoka kwako. Interest ni wewe, interest ni kutafuta information. Unaona, interest sio kuwa negative. Interest sio kuwa na negativity ya kusema kumbe America ukienda USA unaenda kuwa maid ya kuosha vyombo kama mimi saizi. Nimekuwa nikiexplain kwa most of my videos what is going on ukiniona nikiosha vyombo, na asante sana kwa mtu mwenye nimeona hapo hivyo amerealize kwamba I do take care of my family. Everyone in America hapa hivi do take care of their families. If you won't participate in taking care of your family or being a good spouse, utaambulia patupu because it needs sacrifice. Hapa inahitaji every spouse afanye kazi so that mpate extra money ya kulipa bill zenu in good time and without straining yourself. So in that, mimi sasa nikitaka kufanya maendeleo pale nyumbani, it needs us to go an extra mile because hapa maisha nawaambia ni expensive. Expensive and in a way that it, by the way, ni expensive to Kenyans ama any other mtu mwenye anatoka nje, lakini kwa wenyeji wamezoea. Kwa mfano, mnajua wenyeji wenye walizaliwa hapa hivi, ukitaka kwanza maisha kwanza inaanza na wazazi. So you can imagine hapa Kenya sisi huwa tunaanziwa maisha na wazazi wetu. Ukianziwa maisha na mzazi, anakuachia vitu urithi. For example, as in Kericho, most of the parents hapo Kericho wanang'ang'ana sana kupanda chai so that their children will inherit the tea plantations to their children too, and then maisha itakuwa imeanza, so utakuwa na source of income. Likewise to Americans. Americans pia parents, okay, hapa hivi ni tofauti kidogo. Parents wanaanzishia watoto wao maisha, wale wenye wako willing, na mjue kwamba hawa wanazaa watoto ambao wanazaa watoto wachache kuliko Kenyans, wawili, mmoja, hivyo hivyo tu, alafu wengine wana opt kuishi tu na Na pets kama mbwa, na hiyo ni mtoto, na hiyo unaheshimu. So wana opt kuishi na mbwa, lakini sasa kitaumana pale mbele, kitaumana mbele kwa sababu atakuwa akizeeka, mbwa hawezi kumchunga. That is the difference between sisi na hawa wazungu. So back to the point ya development ya hapa hivi. Hapa they bring up their children and then wakifika umri wa 8 years, remember mzazi kama alianza maisha yake akiwa na 18 ama 20 years, aanze kununua nyumba ya mortgage. Mortgage hapa ni 30 years. So akifika 30 years na alianza kununua nyumba at 20, atakuwa amemaliza nyumba akiwa 50. Mnaona tofauti? Atakuwa amemaliza kulipia nyumba na nyumba ni yake fully, hadaiwi chochote at 50. So hiyo ndio tofauti yao. So mtoto anarithi nyumba yenye imelipwa fully, so ataishi kwa hiyo nyumba yenye wazazi ashaye walipia bila kulipa rent. So atachagua tu kwenda kazi yenye itamfurnish tu alipie maybe. Alafu pia mzazi pia akishamaliza hiyo malipo anaweza kununulia mtoto gari. Unaona? Anaweza kununulia mtoto gari. So akishanunulia mtoto gari, mtoto ameanzishiwa maisha, si kama sisi. So the difference, sisi tunatoka Kenya na umri ya 40 and above, unaanza kununua nyumba ya 30. So inamaanisha utalipa nyumba at 7. Mnaona tofauti? So hapo ni penye wanatushindia. So tukija hapa hivi inabidi tufanye kazi extra hard, lakini ilhali hawa hawana nyumbani mara mbili, sisi tuko na nyumbani mara mbili. Tumekuja hapa hivi, uko na nyumba ya kwanza yenye unaanzia maisha hapa hivi, na definitely uko na nyumbani pale Kenya yenye inabidi uangalie nyuma, uko na watu wako, uko na wazazi, uko na mandugu zako, lazima washughulikie wakiwa na shida. Hawa hawajui hiyo maneno. Ukishafika tu 18 years, mtoto anakuambia I'm going out of town. Kwenda out of town ama out of state inamaanisha anatoka Texas anaenda California, amejiendea, ameenda akiendanga, because most of the people yenye tunachunga hapa ambao ni wamama wazee na wababa wazee. That's why mnaona hapa sasa imegenerate income. Hiyo kazi ya the culture hapa hivi imegenerate income kwa sababu wazazi hawana watoto wa kuchunga kama sisi hapo nyumbani. Wazazi watoto wao walienda kitambo, wanajienda. Anasema even hata kama mzazi alikuwa amenunua nyumba na amelipia imeisha, so mtoto anasema hii nyumba ulinunua is not my taste. Unaona? Na hapa Amerika maisha ni different kama si equal kama Kenya, as in oh yeah, it's almost the same kwa sababu nyumba ya Kericho where I come from ni tofauti. Nyumba ya maybe three bedroom bei yake hapo Kericho ni tofauti na Nairobi, tofauti na Eldoret. So they want to go and move to place yenye inawafaa na maringo tu pia, kwa sababu sasa ujue wako na savings pia, wako na savings yenye wameseviwa na wazazi wao. Alafu hapa wacha niwaambie siri moja tena yenye karibu ni sawa and it is very much important yenye hawa wazungu wanatushindia kabisa na and this information I want it kwa sababu that is part of the things yenye mimi ninasomea saizi, chenye hawa wazungu ina drive whatever is driving hapa America, na nimejisomea, nimeona na nimejua
Okay. No, me first.
kitu inaitwa insurance. Insurance, life insurance. Najua iko hapo Kenya. Najua sahii ukiapproachiwa unaambiwa ati ujiinsure, unashangaa kwani hala nikikufa si watu watakula pesa yenye ni jasho yangu. Lakini hapa Amerika, wacha niwaambie, hawa watu kwanza weupe wameinsure kila kitu, wameweka insurance kila kitu, ile time yao yote yenye walikuwa wanaishi. Guys, guys, you are loud enough. So hii maisha yote yenye walikuwa wanaishi walikuwa na invest na insurance, kitu inaitwa life insurance.
So akifika umri fulani ya retirement, akiretire analipwa hiyo pesa yake, na ujue ameinsure pia, ameongeza watoto pia kwa hiyo insurance cover. So kabla watoto wafike umri fulani ama wamename kama beneficiaries, watalipwa hiyo pesa, and that is what drives them. So mzazi akifa, the children will inherit the benefits ya mzazi. But look at ourselves, sisi tunaangalia the other side of it, nikifa watu wata benefit. And even still Kenyan Americans wenye tunaishi na hapa hivi, ukiwaambia, "My friend, pick on an insurance," na insurance ina cover vitu vingi sana, na hiyo ndio ina drive America. Kuna pesa mingi sana za insurance. Jiulize hivi, hapo Kenya mtu mwenye uko na gari unalipia insurance ya gari, tuseme hata comprehensive cover, na chochote haiwezi fanyika. The last time I checked on insurance cover kwa Kenya, though ina vary, it matters on the value ya gari. The highest I could get ilikuwa 30,000 per year. Now jiulize ni watu wangapi wanalipia insurance ya 30,000 comprehensive hapo Kenya na hakuna chochote imefanyika kwa gari lao. Hiyo pesa inaenda wapi? Similar to America. Hawa watu wameelimika na wanajua maneno ya insurance and they value it. Walizaliwa nao. So ukizaliwa na kitu huwezi sumbua, huwezi sumbuka useme, "Oh, nini." Hey, si bora umesema tulikuwa tunatafutana online for one two talk. Tumetafutana for long, ndugu yangu. I think it's about time now tutafutane tuongee. It's about time. Sio suga baga, nakubali. Mtu anauliza fare ya kukaa America ni how much? Betsy, America ni kubwa sana. Kuna watu wenye hamjajua kwamba thank you Kibrono Koech, imesema, "Good work brother, thank you." Kuna watu wengi wamehide comment zao. Mercy, thanks for watching live. Daniel, comment yako imehaidiwa. Mheshimiwa Florence, nilikuwa nimesoma yako. Siboro unaniambia sasa mi nichome jezi. Niko na jezi, niko na hata four all the colors ya Arsenal, lakini haitachomeka. Lazima ni support timu yangu ya Arsenal, ndugu yangu. Guys, guys, stop. Stop that. Yeah, Abraham, job ni job, kazi ni kazi. Bwana Jeff Keep, yeah. Niko salama sana. Sipora unaniuliza hapo mwanzo. Yeah, and then umeniambia pole kwa kichapo cha leo, haina shida. Tumezoea kama tumekuwa tukichapa for 24 years. Leo it's not exceptional. Hiyo ni hali yetu, na tuna bottle up tukifika huko juu tuna bottle up, tumezoea, we are ready for that. Thank you Madam Vayo, I'm good. On SK Maritime, how are you Mheshimiwa Honorable? Una watch from Eldoret City. How is Eldoret? How Eldoret is good. Okay. So I think I'm about to end my video. Isipokuwa tu maybe kuna 1, 2, 3 sija mention anything, but nilikuwa nataka niwaambie kuhusu mtu mwenye kuna mtu aliniuliza, alikuwa nani? T Selent unasema una watch from Bomet. Kuna mtu aliniuliza kuhusu fare ya kuja hapa hivi Amerika ni shilingi ngapi? Huyu ni Patsy Cherono. Patsy Cherono, ukipata nafasi na uko, I'm very sure uko na simu yako ya Android ama kama uko na any other phone yenye unaweza access internet, hebu Google Map ya America. What you can do is Google the distance between Texas and California, the state of Texas and state of California, uone umbali gani. Angalia hata umbali ya Texas na Canada. Canada si part of America, but I want you to know how far we are from Canada and Texas. And California is one of the farthest state from tukiwa hapa hivi Texas, very far. Ni heri hata ninafadhalisha hata kupanda ndege nikuje Kenya kuliko niende California.
Because it's almost the same hours ya flight, so why should I go to California? Nisikuje nyumbani? Ninajibu swali lako ya fare. So umeona tofauti? So this place is very wide. Myra, Myra, you are noisy.
Yes, sir.
You are noisy.
Oh, having a
So this place ni far, ni far. And it is well developed venye mnajua. So ukiniuliza fare ya kuja America, America ni kama unaniuliza what is the fare of coming to Africa? So where in Africa? Please don't bring noise here. Don't bring noise here. Don't bring.
Okay, I gotta put my quick.
So ukiniuliza what is the fare of kuanzia Texas kuja America, nitajibu aje?
I'm a robot.
So you need to be specific which part of America, because America has 54 states. It has 54 states. Jinsi venye you are noisy guys. Hey, hey, hey. Myra, Robu, Myra Robu, you are too noisy. Mnapigia mama yenu kelele. Tokeni hapo. Go, endeni backyard. Go to the backyard.
Okay.
So it is like asking me what is the distance between, what is the fare from Texas kuja Africa? Ninaweza sema which destination? Which destination? Guys, did I say something?
Yeah.
Kole ne?
We don't want to go.
So ni ngumu sana. You need to be specific. So identify the particular state yenye unataka enda, na hizi vitu by the way iko available kwa Google. Unaweka JKIA, unasema you look for a particular plane, ama unasema flight, yeah, you say just Google flight from this and this. So you must identify. Unasema airways flight from JKIA to Texas. So ukisema Texas, it will pick on a particular airport, like where I am staying, the nearest airport inaitwa DFW. So unaweka JKIA to DFW. So itakupea a lot of number of flights ama ndege, airbuses. Ni unajua hivi vitu ni biashara. So it varies. So inategemea which airbus unatumia, because kuna Fly Emirates pia ni kuna classes. So inategemea ni class. Kuna most of the airbuses ni iko na classes. So kuna yenye iko more expensive, kuna zile cheap cheap. Unaona? Kuna zile zinaitwa KLM mingi sana. Alafu kuna local flights. So Kenya Airways, I don't know, sijui kama Kenya Airways iko na direct flight kutoka Nairobi kuja Texas DFW, nafikiri hakuna. So most of these flights, no, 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 no. Take those back. Take the back. Mamache, rudisha. So most of these flight kuja hapa Texas ina connect. So unaweza chukua one flight, alafu from Kenya unakuja, from JKIA unakuja Dubai, from Dubai unakuja to a particular, inategemea ni wapi unakuja. So I can't, but during our time tukija, the only question I can answer you nikija Texas, how much did it cost? So inategemea ni watu wangapi wanakuja tena. So for me we were five. Tena inategemea the flight also, inategemea ages ya watoto, ages ya the occupants. So adults iko na bei yao, watoto wako na bei yao, kwa sababu kuna watoto ambao when they are 2 years and below, they are wako na special price inaitwa on laps, anabebwa on laps, so iko na bei yao ambayo iko subsidized. So that is a very wide question, by the way. But mimi, I had five members of my family, my wife, mimi na watoto watatu. By that time mtoto wetu wa mwenye unasikia hapa sasa alikuwa na 3 years old. She's 2 years now. She was 2 years by then, but now she's approaching 4 years. Alikuwa on laps at that time. So I paid a total of 604 Kenyan shillings one way. So umesikia? 604,000 Kenya shillings one way. So kama ingekuwa return ticket tukuje na kurudi ingekuwa 1.2, lakini ingekuwa cheaper because kuna kitu inaitwa return ticket. So okay, Sipora nimesikia Nitakupigia kwa namba yako. I think nitakupigia kwa WhatsApp tuongee, nimesikia. I'll have time for you today, brother. The only difference ni, I think, the time zone difference ni kama ya Kenya, I believe. Ni kama time zone difference. So nitakupigia saa 6 ya usiku ya US, itakuwa asubuhi hapo kwenu. Qatar, I believe. Yeah. Letitia Chepto, hakuna age limit hakuna America. You can come to America at any age limit. Yeah. Asanteni sana, imefika saa yangu, imepita 3 minutes hapa hivi najitime. And thanks for being with me. If kama ulimiss what I said kwa most of my talks hapa hivi, talk yangu leo ilikuwa porocho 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 porocho. Kiptula, hiyo maneno ni ngumu sana. Nitumie 2000 hapo, hiyo maneno ni ngumu, hata sikujui wewe ni nani Kiptula. Unajua sisi tukija live hapa hivi ni ngumu sana, ni ngumu sana hii maneno ya kutumana pesa nyumbani, tumepitia mengi sana. Ni ngumu mtu akwambia ati nitumie pesa, unashangaa sasa utatumia nani, uache nani, and anyway for what purpose? Kwa sababu tumejuana, hatujuani hata na wewe Kiptula, wewe tu ni fan wangu na thanks for being my follower, lakini sasa niko na challenge moja, kukutumia 2000. It is not easy. I wish ungekuwa hapa America ujue what it entails on telling and somebody in America akutumie pesa. I wish ungekuwa hapa ndio ujue, because it's not something easy. Pesa yenye tunafanyia kazi hapa hivi ni ya kulipa bills. Kwa mfano kama ninalipwa in 14 days ninalipwa $3,000 kwa mfano. In those 14 days ninafaa kulipa nyumba ya 1700. Nimebaki na ngapi? Unaona? Si kama Kenya. Kenya nyumba mtu anaweza kuwa na earn 100,000 shillings. Yeah. Nayo pia inaenda na class. Sasa mtu anaishi nyumba kulingana na pesa yake yenye ana earn. But the difference ni Kenya unaweza jenga nyumba yako with your own speed yenye hautakuwa na rent, hautakuwa na anything. Hapa hivi ninang'ang'ana kununua nyumba ambayo ni mortgage. Whatever we are paying now because we are in an apartment ni pesa ambayo inaenda tu ikiendanga. So that's why we try as much as possible kuhurry ku move away from an apartment kwenda kwa your home. This is an apartment. Nikienda kwa my own home, wakati nalipa pesa kila mwezi inamaanisha nina reduce mortgage loan yangu. Otherwise, whatever I'm doing, ninalipa pesa yenye naendanga tu ikiendanga. So for the past 2 years tumeishi hapa America, we are going for the third year. Tumekuwa tukiishi kwa apartment and it is not easy ku own a home tena hapa US. It is not easy. Kuna sheria za kupitia pitia pitia mpaka waone kwamba wewe unajiweza kununua home. Kuna deposit yenye unapeana so that to reduce the principal amount ya pesa yako. So kuna down payment unapeana. So down payment is a big challenge. Tena identifying the house yenye unaenda kuishi. Nyumba hapa hivi lazima identify nyumba kwa sababu kuna watu ambao wanauza vyumba hapa hivi yenye wamejua 10 years imeisha kwa hiyo nyumba akiishi, so roof inahitaji kuwa replaced. Na hiyo yote ni gharama yako. Yes, inaweza kuwa na insurance, lakini sasa insurance inaweza kulipa 2000. Ama anajua AC imefika warranty yake inaenda kuisha, so anaanza kuuza nyumba hapa hivi. Unanunua nyumba unauza, so anaanza kuuza nyumba aenda anunue nyingine ambayo ni bado iko na facilities mpya. So what am I trying to explain to you? Anyone who is watching me, maisha hapa si rahisi venye mnafikiria. The only difference ni ile nikiwa na kitu kidogo nikitumana nyumbani ama nikitumia nyumbani, the dollar is higher. $1 yetu ni higher than Kenyan dollar ambayo ni almost 130 Kenyan shillings. That is the only difference. That's why it makes changes. And that's why I was telling you, nikitaka kujenga ama kufanya chochote Kenya, I must work extra hard.
Apart from hii time yenye ningekuwa hapa hivi ningewaongelesha, ningekuwa nimeenda kazi nifanye, because kazi iko, but it is my weekend, lazima nipumzike, nipate nguvu ya kwanza wiki tena, because I'll be going for 5 good days, 8 hours every day, you see. So msione tu mtu ako US nini, watu. Yes, we are privileged, tuko na kazi, yes. We are privileged, tunalipwa in dollars, yes. But now how do I come now? Nikija live hivi alafu kila mtu ananiambia okay, almost everybody, wacha niwaambie, almost everybody anataka nimtumie kitu. So at the end of the day niking'ang'ana niyo maneno ya kuplease kila mtu, nasema sasa wacha sasa nitumie watu wangu Kenya kila kitu. Nitakuwa naenda nitalipia nini rent yangu? May, close that door. Nitalipia nini bill zangu? Nitawekea nini magari zetu mafuta, gas? Unawekea nini? Unanunulia nini vyakula? Yeah, this is a reality. Unajua ni kueleza mtu mwenye ako Kenya hii maneno, najua it's like a stalemate, lakini those guys who are in America understand it better kabisa.
Want to see your money?
Kaptula amesema ati hata hiyo ni mingi tajiri kweli tajiri. And ndio nimetoka kuwaeleza kwamba
You want to see your money?
for you being in Kenya it's very hard for you. Hata sisi we still facing challenges to explain to our next of kin kwamba sahi sina pesa. No one, mtu hawezi believe kwamba sina pesa sahi nikisema mimi sina kitu ya kukutumia. Very hard, I know, but I have explained to you, if I want to have a lot of money inamaanisha I go to work asubuhi mpaka jioni, of which ni kuumiza mwili. If I want to have extra money, I have to go work extra hard. Ninafanya siku zangu 5 ya wiki, then maybe in a weekend ninaenda 1 8 hours asubuhi on a Saturday, 8 hours asubuhi on Sunday. Niko na 16 hours extra ambayo nitalipwa in the paycheck. Niende wiki ingine tena, ama niende asubuhi kuanzia saa 12, nitoke saa 8, niingie tena saa 8 mpaka saa 4 usiku. That is 16 good hours. It is not easy, especially when we have families na tuko na watoto kama like size mama ametoka kazi analala, ataenda usiku, mimi nibaki na watoto. Unaona, we must pay bills. Kumbuka we also have deni zenye tuliwacha pale Kenya, kulipa 600,000. And ujue green card lottery haitakupigia hodi. By the way, apply kesho green card lottery. Tuseme amefungua hapo kesho May, apply May. From the next month ukisha win green card lottery watangaze in June. Kuanzia siku hiyo hautakuwa na usingizi ya kulala, hautalala. Wenye wamekuja na green card wanaelewa what am I saying. Utatoa wapi pesa? Unaenda to a situation whereby unasema sasa niuze shamba because hii already imeivana. So tuko na deni. Hata saa hii niko na deni yangu ya Kenya sijalipa, niko na loan ya Kenya sijalipa. So nikianza sasa, unajua nikikutumia 2000, that is around $12. $12 dollars hapa hivi, $12 inanunulia nini? Nanunua maziwa ya wiki moja. Unaona? That's how we are conservative. And then ukija America unakuwa Americanized, by the way. Si kama Kenya. Unakuwa Americanized. See, in America it's not easy to upeane, ati unapeana pesa. Hata mtu akisikia unapeana, you are dishing out money and you have bills to pay. So, Geoffrey Tanui, link ya shule with scholarship. Enda ChatGPT. Which school do you want? Now, again, this is another thing. Which school? Which profession are you? What profession are you? Wewe ni mwalimu? Wewe ni nani? Talk to ChatGPT. Asante sana Kaptula. Tutaendelea kuongea.
Na hope umeelewa, we've taken it positively. Asante sana kwa kuwa rafiki yangu, na sikuwa nasema kwa ubaya. You asked the question, I always like honestly kujibu swali so that other people will understand. Na kwa America si utajiri. Tunashukuru Mungu kuwa hapa hivi, si utajiri. It's like only tu ni upgraded way of living, imekuwa improved. It's an updated way of improvement. So maneno ya link ya shule scholarship, Geoffrey nilikuwa naeleza, unapata scholarship inategemea what is your dream state. So first of all, look for your dream state. What is your dream state? Unataka kwenda state gani? Ingia pale ChatGPT. By the way, hata ukiniuliza sasa nitakuangalilia tu kwa ChatGPT. Na niyo ChatGPT yenye uko nayo. I don't know you guys you know, najua ChatGPT ama AI. Uliza AI. Which colleges are currently or offering scholarships for high school teachers in Alabama? Utaona tu inakupea list. Itakwambia honestly hatuna, iko, they normally offer, get in touch with them. Alafu ukiclick tena hapa hiyo link wanakupa guidance, ni nini wanataka nini, nakupa guidance. Ni ile tu you Kenyans mnapenda kusaidiwa. You think like kuja America unapewa link. Mimi nimewapea education ya kutosha. That's why even mnaona nime slow down siku hizi because saa zingine unachoka when mtu people keep on asking you questions. Just for example, kuna wakati ambao I've taught my nurses a lot of things. So mtu badala ya kwenda kwa profile yangu aangalie ile mafundisho nimefundishana, kwa sababu anajua mimi ni nurse, ni nini nimefundisha kuhusu how to come to America as a nurse. Mtu anataka nimwambie live live kwa WhatsApp ama nikuwe na one on one phone call. Hiyo ni kitu ngumu sana kufanya because doing it repetitively, why my guys, ni ngumu sana, ni ngumu sana. I'm just telling you, ni ngumu. That's why niliamua kurekodi hizi video. Hata hii video ya yenye nimetengeneza leo, because I don't have storage anymore in my phone, nimetengeneza and then I'll upload it, ni download it I mean, and then I will upload into my YouTube channel. Mwenye anataka kuona, alafu I'll give a name. Mwenye anataka kuona anafuata pale, na nimemaliza kazi yangu. Mtu yote akiuliza, I'll give a link, naambia watch this video, I think iko. But most of my people hampendi vitu vya kufanya utafiti. Work hard, angalia, fanya uchunguzi yako. Yeah, like my guy here, link nitakupea, but kazi ni kwako, kazi ni kwako, si mimi tena, ni kwa. Oh, by the way, most of us mnasemanga watu wameenda, wakienda America wanaringa, hawezi. Guys are busy, my friends. People, when we get here, we become busy. And I'm honest to you. I'm honest. Hata nikitoka hapa, hata sasa nimetumia a lot of my time. Nimemaliza kuosha vyombo, nilikuwa nimeestimate kwamba nikimaliza vyombo nitakuwa nimemaliza video. I'm past 16 minutes. It's eating into my time ya kwenda kusoma and I must, lazima nisome, nifanye mitihani, nipite hiyo mitihani. Unaona? Na because I'm looking for extra online business. Yenye nataka ni before upate online business hapa hivi, you must study, you must be licensed. Upewe license so that ufanye kazi ya online. And that is an extra work yenye mimi ninaweza fanya inilipe, ndio ujue kwamba pesa yenye nalipwa haitoshi. Watu wanafikiria yes, huyu ni nurse, huyu si ni RN, si analipwa pesa mingi. Yes, nalipwa pesa, lakini it's still not enough for my needs. I believe nimetuma message today to my people. Keep following me and thanks for being with me. I have a consistent people wenye wamebaki online kunifuata. I do believe whatever nimewaambia imekusaidia katika maisha yako, and be watchful. The DV lottery iko njiani. The person who is committed to watch, follow me or even do what, I'm ready here kukufundisha. Kaptula, sio kila mtu mwenye umesema na feel sana ni come US but I don't have money. It's not even about having money ndio kuja USA.
It is about winning your green card lottery. Wacha nikwambie siri moja, the moment you win your green card lottery, Mungu atafungua njia. Mungu hawezi kupea nafasi ya kuwin green card lottery alafu ukose pesa ya kuja America. The moment utawin, hata huwezi amini pesa itatoka wapi. So we enda to win kwanza green card lottery, pesa utapata. Pesa utapata. And then even us wenye tuko hapa US, hatuwezi kubali mtu mwenye amewin green card lottery abaki Kenya. We will do each and every way possible tukufanyie mchango. Yes, baba.
You're too wet.
Just go and take it off, baba. Take it off and call Myra, call Myra. So I'm telling you, once you win, sisi tusikie tukiwa hapa America, give us proof kwamba umewin green card lottery. We will not allow you. Tutakuchangia pale kwenye WhatsApp, tutafanya each and every way possible ukuje. So wewe win kwanza. Maneno ya kusema huna pesa saa hii, you are anticipating, unaambia Mungu wako, Mungu siwezi kitu. Go for it first, apply, win. Hata ukipeleka, hata I have a close friend hapa hivi mwenye alipo win akampelekea jamaa fulani akaambia, angalia, nimewin green card lottery, wacha nikuongezee a piece. Listen to what she's saying. May, listen to what May is saying. Go and change for her. So alipo win akaambia neighbor wake, nimewin, niko na evidence, ndio nimewin, I'm supposed to be going for my IOM medical examination on this day. Neighbor wake akaambia kuja ofisi yangu Nairobi, akampea pesa cash, how much do you want? Akampea. Alafu alipofika wakati wa interview tena, Mungu akafungua manjia njia. My friend, you won't believe it. Mimi pia nilifunguliwa njia, nikaanza kujua kwamba I had my insurance, no, not actually insurance, my provident fund money yenye ilikuwa imewekwa. Nilipoambia nimewin green card lottery and I was supposed to get at the age of, I think, 55 or 60. Wakaniambia as long as utatupea evidence yenye inaonyesha kwamba you are transitioning kwenda America, we shall pay you your money. Guess what? I had around 580,000 savings yenye nilikuwa nimesave nilipotoka kwa my previous job in Finlays. Uliza watu wa Finlays. Watu wa Finlays wanajua what is Provident Fund. Provident Fund paid for my family's flight. So na sikuwa najua, but once tuliperform WhatsApp group nini nini, tukakutana na watu friends nini, to interact, someone sold to me idea, na ako hapa na mimi hapa hivi. Hata your NSSF money kama unafanya kazi, you'll cause some accidents for yourself. Hata pesa ya NSSF, NSSF watakulipa pesa yako wenye umesave. That is another source of income as long as umewin. Ni mengi maneno ambayo tunaongea na bado niko na mengi. Watu wangu, wacha tumalize hii video. Thanks for being with me. I know you have a lot of questions for me, but I'll be available whenever I get a chance. Keep watching and following me on Evans Saboge. Asanteni sana.